Rais, kuanzia tarehe 1 Januari 2023 hadi tarehe 31 Disemba 2023, jumla ya waomba hifadhi idadi 138,149 walipokelewa nchini Tanzania, ambao sehemu kubwa ni kutoka DRC, Rwanda na Burundi. Kutokana na mahitajio ya awali, mahojiano ya awali, imebainika kuwa waomba hifadhi wengi wamekuja Tanzania kwa sababu za kiuchumi, kwani Tanzania inaonekana kuwa na fursa nyingi za kiuchumi kuliko nchi walizotoka. Hata hivyo, sababu hizo zinawafanya wakimbie nchi zao, zinazowafanya wakimbie nchi zao zinawakosesha sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi. Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hao nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi.
Hayo maelezo ni ya mkuu wa majeshi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Jacob Mkunda akimwelezea Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hoja hiyo ilipotolewa Januari 22, 2024. MwAnA kWeTu hakutilia maanani sana, aliona ni jambo la kawaida, lakini baadaye alitafakari kauli ya mkuu wa majeshi kwenda kwa amiri jeshi. Hapa ni pazito na mbona imesemwa hadharani. Lipo jambo ambalo mkuu wa majeshi alikuwa analisisitiza.
For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu akiwa ndugu yake mmoja akasema, sikiliza Makwega, unaweza kumpa ajira mgeni, mkimbizi, hiyo haina shida. Pengine nyinyi hamna utaalamu wa hilo, na hilo ni jambo la kawaida sana. Lakini inakuwaje mkimbizi apewe uteuzi wakati uteuzi ni mchakato na unafanywa na taasisi nyingi? Maana yake hizo taasisi hazikutimiza wajibu wake, na tangu kauli hiyo kutolewa, wakubwa wa taasisi hizo wamechukuliwa hatua zozote? Kosa lao ni moja tu, kwa kutotimiza wajibu.
Kutowasiliana nawe, kutowasiliana na wewe kwa barua ya salamu, kwa barua ya salamu, nakubali ni makosa, nakubali ni makosa. Kusahisha na makosa, watu wawili munapopendana, kukubali kukosoana ni tabia ya kiungwana ilotengwa kwa waungwana. Anayekana kosa lake, anayekana kosa lake anakuwa hana nia, anakuwa hana nia ya kujirekebisha, ya kujirekebisha.
Grace kipenzi changu, nisamehe kosa langu, asiyekosa ni moja, ni Bwana Mungu. Nakutafadhalisha Grace Neema mama we, tena mimi nakubembeleza, nipe nafasi nyingine oh, nipate kuthibitisha uzito kwa penzi langu kwako wewe, kuwa na moyo wa huruma Grace Neema mama we, kuwa na moyo wa huruma Grace Neema mama we. Binadamu hujifunza kutokana na makosa mama e, na kila shetani eko na mbuyu wake. Tupendane mimi na wewe sawa Eva na Adamu oh. Cheka japo kidogo nijue umenisamehe kosa langu. Cheka cheka Grace Neema, moyo wako ufurahie. Cheka cheka mimi nakuomba leo niweze kula. Cheka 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 bibi, cheka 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 bibi, cheka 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 bibi.
MwAnA kWeTu anaongea na ndugu yake huyu akiwa hapo. MwAnA kWeTu akakumbuka siku chache aliwasiliana na ndugu mmoja, na ndugu huyu akimwambia maneno haya. Mathalan, kuna watu wao ni wa kufanya kazi vijijini na taasisi za kawaida, lakini kuna watu utasikia leo katoka bunge kaingia TANAPA, katoka TANAPA kaingia TRA. Kwa nini haya mambo yanakuwa hivyo? Wengine watu wana mashaka nao juu ya uraia wao, hasa wale walioingia wazazi wao nchini Tanzania mwaka ule 1972. Hili wanapaswa kulifanyia kazi kwa uadilifu, maana wamelala usingizi na hawatimizi wajibu wao. MwAnA kWeTu akarudisha akili na mawazo yake katika mazungumzo yale na jamaa huyu, akasema basi aliyeteua atengue uteuzi. Pengine jamaa wanaendelea kula mishahara na viyoyozi vyetu. Jamaa hawa hata kusema samanini kuna gharama yoyote. Jamani, kumradhi wa Tanzania, fulani bin fulani au fulani binti fulani tulimteua kwa nafasi hii, kumbe imebainika kuwa hana uraia wa hili taifa, hivyo tumempoka nafasi zake zote. Tunamshauri kama anataka kubaki Tanzania afuate taratibu za kisheria kuomba uraia wa Tanzania. Taarifa hiyo inaweza kuendelea kudokeza kuwa waliosababisha hilo ni fulani bin fulani na tumeshawachukulia hatua. Kwa hisani yenu wa Tanzania, tunaomba radhi kwa hilo. Jamaa akasema viongozi wetu wazito kukiri makosa hadharani, lakini uhalisia umesemwa na Jenerali Mkunda. Wakati umefika wa kumfunga paka kengere, aliyekula uteuzi atuachie nafasi yetu mara moja.
Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hao nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi.
Cheka japo kidogo, moyo wako furahie. Cheka mimi na wewe tupendane, sawa Eva na Adamu. Cheka wangu Grace Neema, mimi niweze kula. Cheka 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 bibi, cheka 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 bibi, cheka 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 bibi, cheka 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 bibi.
Jamaa huyo akasema baadhi ya wageni hasa wanawake wanakuwa wajanja mno, wakifanya kazi katika taasisi wanajaribu kuwateka viongozi wakubwa, hasa wale wanawake wenye mvuto. Atawapigisha kwa watu wakubwa wao, atawachanganya kabisa wakubwa wao, hata wawili watatu hata wanne, atawapikisha chungu kimoja. Maana mama huyu atapata fursa na kufahamu mengi sana, japokuwa muda mwingine inatokea ugomvi, wakubwa wanamgombea na kusababisha migogoro mikubwa katika taasisi zetu. Huyu mama wa watu malengo yake amekamilisha, akiona balaa Anaweza kuhama taasisi moja kuikwamia taasisi nyingine haraka. Kweli malengo yake yamefikiwa vizuri. Kaka Makwega, mimi ndiyo maana niliamua kuondoka serikalini. Mama aliponipa ng'ombe zangu za urithi nikaziuza na kuanza biashara. Wapo watu wana nafasi lakini hawana uchungu na hii nchi. Mwanaume wa kweli mjanja anaweza kupikisha chungu kimoja na mtu ambaye anamjua alafu namuona siku zote. MwAnA kWeTu akawa anacheka tu akisema kimoyomoyo, kaka ukipenda lazima watu wakupikisha chungu kimoja. Kaka wewe bado haujakutana na hao warepo, omba Mungu hayo yasikukute.
Wivu ukizidi nyumbani, mapenzi yapungua. Wivu usio na maana waleta hasara. Umepata kitu gani? Bibi umemkataza kufanya kazi, hadi sababu wachelewa nyumbani. Matatizo mengi sasa ya kukuta, mahitaji washindwa kumtekelezea. Wivu ukizidi nyumbani, mapenzi yapungua. Wivu usio na maana waleta hasara. Umepata kitu gani? Bibi umemkataza kufanya kazi, hadi sababu wachelewa nyumbani. Matatizo mengi sasa ya kukuta, mahitaji washindwa kumtekelezea. Wivu ukizidi nyumbani hasara, matokeo yake ni kutoaminiana.
Utamuamini nani kaka?
Wivu unaleta ugonjwa wa moyo, sababu ya kuweka mke rohoni mama.
Weka mkeroni kaka.
Tuliza moyo kijana, wache wake zenu waende kazini mama. Wivu ukizidi nyumbani, mapenzi yapungua. Wivu usio na maana waleta hasara. Umepata kitu gani? Bibi umemkataza kufanya kazi, hadi sababu wachelewa nyumbani. Matatizo mengi sasa ya kukuta, mahitaji washindwa kumtekelezea.
MwAnA kWeTu aliagana na ndugu yake huyu na kurudi zake kwake.
Kwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika MwAnA kWeTu hajawahi kumtayarishia makala mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda hata siku moja. Siku ya leo ameamua mkumbuke huyu mkubwa kupitia hili tukio la simulizi ambalo MwAnA kWeTu alikuwa akizungumza na ndugu yake fulani bin fulani. Lakini pia makala haya shabaha yake ni kuwakumbusha wanaopaswa kushughulikia swala hili walifanyie kazi kweli kweli, hasa uhamiaji pamoja na katibu mkuu menejimenti ya utumishi wa umma ndugu yangu Juma Mkomi.
Hii nyingine tena kwa wote watu wanaopendana. Hii nyingine tena kwa wote watu wanaopendana.
Usiku wa leo naweka wazi ninavyokupenda wewe, African beautiful girl, kwa kweli umeumbika. Uzuri wako nje paka ndani, majirani wanaona kero. Changu chako yani burudani, kwa kweli nimefall in love. Nimezunguka kila bara kama wewe sijaona, niko radhi kutupa pesa mali tukazunguke dunia. Marafiki, baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na raha. Kisokoro kwenye wenye roho mbaya, pelekeni habari. Ayawi, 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 leo yamekuwa vishawishi tamaa. Mola Baba bado tulinde, mwongozo wako ni nguzo kubwa sana kwenye ndoa yetu. Baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na
Kwa kweli ili walifanyie kazi kweli kweli, maana tunaona kimya, hata sie tunatamani kutoka TANAPA twende bunge, tukitoka bunge tunaenda TRA tukipigwa na viyoyozi. MwAnA kWeTu anasema jamani, kote huko nendeni, msije kwenda kwenye ile nyumba yetu nyeupe, mtatuharibia nchi yetu bure, na nyie ambao ni wakimbizi mtarudi kwenu katika mataifa yenu huku mkituachia balaa. Maana wakimbizi wa sasa matamshi ya Kiswahili mia kwa mia, ukija ndui wanayo hapo itakuwa tabu.
Amri yangu hata kifo kisijitutenga nisha sona kiumbe mwingine zaidi ya mimi na wewe maisha.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu hii ni kutoka kwa mkuu wa majeshi kwenda kwa amiri jeshi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.